Yeah, Mavultures na wapa vitu asali. Ha, huu mwaka, yeah, matamshi matatu ni kubaya. Ah, mwaka mpya, mambo mapya. Yeah. Okay.
Bapeti balobaki trop, oyo eza makambo ya sika. Toza na système ya kung fu, il faut bomba gauche. Arake mwana bucha.
Nasikia makelele next door, kumbe kuna party mimi sijui. Oh, Nasty amka, wacha kulala bro, situvae faster now, here we go. Huko ndani naona kuna watoto wamevua nguo eti kuna joto. Ah, rumba sakata kamata madada tamu kama kashata, sababu leo ni fiesta forever. Mambo vipi, utaweza? Basi tutacheza together mpaka asubuhi, hakuna kwenda. Okay, Mr. DJ zimata, sasa kila mtu ameshikwa na furaha. Get up, get up everybody, stand up, stand up, kila mtu, kila mtu.
Ewe sister, yule brother na uncle, sasa ni wakati sote twende dance floor, tuicheze zouk mpaka tumwage jasho, usibaki nyuma, shika mazi yako, let's go, it's a party time. Nasty Thomas na Mustafa tunawapa rhyme, yeah, tunawapa rhyme. Nasty Thomas na Mustafa tunawapa rhyme, on y va, c'est
Tu veux danser avec moi, je vais danser avec toi. Tu veux danser avec moi, je vais danser avec toi. Tu veux danser avec moi, je vais danser avec toi. Tu veux danser avec moi, je vais danser avec toi.
À Nairobi, True Black International, Kevin Obanjo, Big Waka, Captain Kamunge, na kati ya Vera Beauty Saloon. Sanité, Mr. Tito, na kati ya Florida International.
Nasty Thomas niko kando, nimeshika champagne.
Mustafa na mabling bling, chain chungu nzima.
Huko nje car parking imejaa tu mabima.
Je, una shida?
Una shida?
Nikicheki Rolex yangu inaniambia saa 9.
Hizi buti nilibuy The Rock ngiri 9.
Perfume zinatupa.
Nywele zinawaka.
Ha! Sata kutaka. Ha! A Carnivore, DJ Babs, Restaurant, Dancing Spoon. Ndenge ezali. Eza production ya Arke Mwana Bucha. Botala maboko ya pembe.
Oh shit. Yo, what's up? It's another good Thursday here on Radio 254. My name is Blaze, and we are here for the Blaze Show, where we do it every Thursday from what? From 10 to 12, 10 a.m. to 12 p.m. So let's see how it goes. Leo, we don't have many guests, and today I wanted us to do a few reaction videos on a few things. Our friends, especially Victor. Victor cannot make it today. He's doing some work with KitFest. They are doing some theater stuff where like kuna some shows going on at Kenya National Theatre. You can check out their socials. They have a variety of shows that will be showcasing from now until I think June 27 and 17th. You can confirm with them. So yeah, let's play a few jams. Then We play a few jams, then we can come back and react to a few videos and see what gives. Yo, thank you so much for tuning in. Yeah, let's go, Mr. Googs.
Yes. Once more, once again. This is Mwanabuja himself, RK. This is how we do. The Badman Kambwe. Watch it. This cute mommy, that girl looks so sweet. That's cool with me. Oh, oh. This cute mommy, that girl looks so sweet. That's cool with me. Oh. By me, sungemwona do. Lovely sexy girl, sweet slim body girl. Came to me and said, "Googs, I love your style."
Alright, that's cool,
yes. Lakini je, wacha nani we? She looked at me and said, "Me naitwa LC. Nice to meet you." I said, "Who LC?"
See, I gotta go.
Wait, don't go. Number tafadhali, can we take a picture? So beautiful, make it real fast. Got a flight to catch, nick this cash. Huyo mimi missing 3 days later. Mambo hali, this is LC. Hi lovely. This cute mommy, that girl looks so sweet. That's cool with me. Oh, oh. That girl looks so sweet. That's cool with me. Oh, oh. Amini siamini, huyu dem kutoka juzi, she's been bugging me. Yotaka mtizi. Amini siamini, huyu dem kutoka juzi, she's been bugging me. Yotaka mtizi.
She's got a lovely, sexy, warm, sweet smile. Tight looking figure with the same blue eyes. She calls me every day and night. Oh my, she has a crush on me. She's got a lovely, sexy, warm, sweet smile. Tight looking figure with the same blue eyes. She calls me every day and night. Oh my, she has a crush on me.
This cute mommy, that girl looks so sweet. That's cool with me. Oh, oh. This cute mommy, that girl looks so sweet. That's cool with me. Oh, oh. This cute mommy, that girl looks so sweet. That's cool with me. Oh, oh. This cute mommy, that girl looks so sweet. That's cool with me. Oh, oh. Hello.
Hola, mi amor. ¿Cómo te vas?
Ni nani huyu?
This is Elsie, the girl that has a crush on you.
Oh, okay. Sema, umeshindaje?
Bien, muy bien.
Eish, unamaanisha nini bana?
Never mind that. I have something else to tell you.
Nini unataka kuniambia?
Yo te amo, y no tengo las palabras para expresar mis emociones.
Oh my God, what does that mean?
It just means I love you, and I have no words to express my feelings.
Ah, okay. So, tufanye nini?
Venga a mi casa esta noche.
Poa, sawa.
Ciao.
This cute mommy, that girl looks so sweet. That's cool with me. Oh, oh. This cute mommy, that girl looks so sweet. That's cool with me. Oh, oh. This cute mommy, that girl looks so sweet. That's cool with me. Oh, oh. This cute mommy, that girl looks so sweet. That's cool with me. Oh, oh. This cute mommy, that girl looks so sweet. That's cool with
Yeah, so we are going to react to a few videos on Instagram. So let's start with this one.
Answering your questions about what happens to my pickle when I lose weight. Well, if you lose a lot of weight, more of your pickle may actually show because the fat above the pickle goes away, although there could be some extra skin that needs to be pulled up and trimmed off, and more of the shaft of the pickle can show. But what
Yeah, so this dude, there's a doctor called Dick Doc on On TikTok. So this dude had asked this doctor, what happens to their pickle when they lose weight? What happens to their dick when they lose weight? So this doctor is saying that sometimes when you lose weight, more size you gain more inches. So sometimes even in cases of maybe erectile dysfunction and all that, they sometimes recommend weight loss, where if you are chubby, you are especially around your abdomen, around your waist, your size gets tinier. So he's saying if you lose some weight, it can even have the appearance of getting bigger. Yeah, so you can check Dick Doc on TikTok. So this dude deals with issues of maybe male size of enhancement and all that. So you can check him out. The other reel is by Ochocinco and this dude from Shay Shay, Club Shay Shay.
You love, and hear her say, "Go deeper." Stay with me, y'all. Go deeper. And mind you, as she continues to whisper this in my ear, I'm already all the way in. So then, subconsciously, mentally, I'm gone.
Yeah.
My ego, I'm hurt, and that's something I don't wish on no man.
She already knew, Ocho. She knows you were a short fisherman.
You know? Yeah.
You ain't no deep sea fisherman. You ain't got that kind of meat on you.
Yeah.
You ain't got that kind of line.
You know that.
Ocho, what you talking about?
I don't come with scuba gear.
So, Ocho.
In this reel, Ochocinco is a retired American footballer, and he has a show with Shannon Sharpe. They call it the Nightcap. So here, Ochocinco is complaining that one day he was having sex and then this chick told him to go deeper. And he was already deep in it. So Ochocinco is saying that it hurt his feelings, like I feel like udem ana mock or something. And that has never happened to me. I'm grateful. But yeah, if there's a tweet I saw that when she tells you to go deeper and you've run out of inches. Yeah, I think this is the same case. So yeah, so this one is very important, especially if you have sons, if you have a young son. So it's saying three important reasons to check your baby boy's testicles for the first year of their life. So essentially when boys are born, their testicles are still in their abdomens, where they have to drop into their nutsack. So for most boys, it happens naturally, like they just drop, maybe without any complications, without anything. So for others, there is a very small demographic of young boys which the nuts do not drop into their nutsack, and this may cause health problems, especially maybe even reproductive problems, because the testicles are very vital, especially in the development of young boys, and even up to their teens and beyond. It affects these developmental phases where they need a lot of testosterone so that they can maybe develop manly features, they can grow stronger, they can grow taller. So if you have a young son, make sure you check if his nuts have descended, and if not, maybe take him to your physician so that they can now check what's wrong with him, x-rays and all that. And the earlier you get to the doctors, the better the chances of they'll just, maybe they can now coerce the nuts to drop, or maybe do a minor surgery or something of the sort. Because as when this problem is diagnosed later in life, it becomes very painful. First of all, it's very painful for these young boys. Secondly, it may have jeopardized his development.
So yeah, if you have a young son, if he's below 2-3 years, check their testicles if they have descended, and also get the help, talk to their pediatrician and ask, oh, what is his developmental, how is this young nigger developing? The other one is also related to the growth of young men or young boys. And this is funny.
Endocrinologist for like puberty related things. And you want to know how they tell as a guy how far along you are? Okay, even as a guy, this blew my mind. This endocrinologist walks out and she pulls out like this.
That's suspicious.
A string.
It's like, pull your pants down. I'm like, what? And I was like, can my mom like leave the room? Like, I don't really feel. She's like, I need to see something. You might think this is supposed to represent like any sort of measurement system. No, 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 no. This rope, okay, just had different sized beads on it. And what they do to tell how far along you are through puberty as a guy is they literally compare the size of your nuts to this string with all these different sized beads. And that's how they tell how far along you are in puberty. I thought literally.
So this dude went to an endocrinologist to check how far, to check his development as a dude. So one of the ways you can tell, especially in men, it's easy. There are so many telltale signs about the development of a dude. So there is the physical aspects, maybe broad shoulders. Have they started getting beards? Have they start? Are they becoming more? Are they becoming taller? Are they losing their baby fat? So he went to the endocrinologist, and the endocrinologist has a string that has various beads that she compared between his testicles and the beads to tell how far in his puberty journey he is. So I think nut size sometimes can yeah, nut size can tell how far someone is has grown, because the smaller, if you are a bigger dude and you have smaller nuts, that can be a problem. And this is very common in bodybuilders, because especially who are on steroids, like you've seen, especially when they are posing with those two little briefs, most especially chicks ask, hey, what happened to these dudes' package? So for bodybuilders, especially people who are on anabolic steroids, so anabolic steroids are steroids have a component of testosterone, that the testosterone that is produced in our bodies is, for a healthy male, they are saying you should have over 300 nanograms per deciliter. This is like when they measure your blood, when they take maybe when they measure your blood, they should have over maybe 500 nanograms per deciliter or something of the sort. So the maximum that doctors have said they've measured naturally is around 1100. That's for a healthy, very healthy male. And the lowest is like, if you are below 300, you are fucked, essentially. So for bodybuilders, they introduce foreign testosterone into their bloodstreams. And this means that their nuts, their testicles shut down the production. And when you shut down the production of, when your nuts stop working, they become smaller, they shrink. So this comparison is very apt, where like they can tell if you are healthy or if you are, your fertility and maybe the production of your sperm is good. Bodybuilders, most bodybuilders don't go back. Like they never produce testosterone ever again in their lives. So they have to inject every day or every week, exogenous testosterone every week, so that they can now meet maybe bare minimum function. So one of my friends, Gashau is a bodybuilder, and you can check out his Instagram, you can check out any of the videos he has done on On steroid use, on exercise. He's very candid about it because for most people, especially in the fitness industry, they like to claim they are natural, in quotes, like they are not using any steroids. So you can check him out. He's telling people the real stuff, very candid about the side effects. So there's another video here about those side effects of steroid use. Let's listen to it. Yeah.
Eating this bitch. Me too. I'm like, what the fuck? This ain't right. This ain't right, bro. This is a real warning sign. I'm out of breath eating a fucking quarter pounder at 2:30, 2 in the morning. I should be getting my pole and balls sucked right now. And then falling fast asleep. It's good as fuck. Okay. I'm just out of breath. This is not good. I'm gonna die, so y'all. Anything for gains and strength.
So there is this dudes on social media called the Tren Twins. Trenbolone is a compound that's used by bodybuilders. It's also used by farmers who want to make their cows bigger or something, or bulls for slaughtering. So these dudes are in their 20s, and you can hear in the video they are saying how they are out of breath. These dudes are not doing anything. They are just standing there, they are eating, and they're already out of breath. So one of the side effects of steroid use is cardiovascular distress, where maybe in the past, like since 2020, over 100 bodybuilders, old, young, they have died because of steroid usage. And this comes from maybe cardiovascular issues, maybe cancer, but most of them just pass out. They just have heart attacks and die. So steroid use sometimes can cause, if you are considering going into that field, it can be very dangerous, especially to your fertility, your organs, your heart. So you have to go to like gauge, do you want the bigger muscles or bigger muscles, smaller nuts, bigger muscles and bad heart, stuff like that. So yeah, let's play some throwbacks. There are very nice throwbacks here. Let's see. Let's hear Prezzo, what Prezzo has to say.
Yeah, Beat ya Clemo. Yeah. 2004. Prezzo. Okay, let's go. Mafans mi nawapenda wo, nawapenda wote. My haters kama mnipendi, kuleni sembe, meza wembe, nawapa life kama Saida Karoli, na wenye wivu wajinyonge. Mafans mi nawapenda wo, nawapenda wote. Mafans mi nawapenda wote, na ma autograph mtasign siku zote, na washukuru walioni hold down, na kwa hii rap game sitawa let down, I promise. Mi nawapa promise tu, album yangu itakuwa hits tupu, so you better act like you know. Wakiuliza nana na roga, sema Prezzo. Oh really though, once again here we go. It's the Jackson knocking knocking on your door. Nawapa vitu haters, nawapa mambo, nawapa vidonge, wakitema shauri yao. Mi na count blessings zangu Joe, na mpende msipende ndivyo ilivyo. On my two still moving on strong, waliodhani sita make it, damn you're dead wrong. Na kama uko down basi sing my song, kama kufloss is wrong I can't be right. Na kama uko down basi sing along, kama kufloss is wrong mazee I can't be right. My fans mi nawapenda wo, nawapenda wote. My haters kama mnipendi, kuleni sembe, meza wembe, nawapa life kama Saida Karoli, na wenye wivu wajinyonge. Mafans mi nawapenda wo, nawapenda wote. Verse 2 na dedicate kwa mafools wenye PhDs, my player hating degrees, wanataka kumvuta Prezzo down, lakini mimi na washow haiwezekani. Clown all this kwa sababu ya madem wao wanasema na wa drive insane kwenye membrane, and I'm like sure you're right, and if you're down with CMB for sure we'll be tight, and if you're not down basi take a hike, 'cause I got my fans and with that I'm alright. So siwahitaji nyie wala hamnibabaishi nyie, nazidi kuzipokea.
Baraka zangu nikisonga mbele, critics si wahitaji nyie, wala hamni baba ishi nyie, nazidi kuzipokea tele baraka zangu nikisonga mbele, haya twende. Everyday napokea baraka zangu nikisonga mbele, haya twende. Kila siku napokea baraka zangu nikisonga mbele, mafans. Mafans mi nawapenda wo, nawapenda wo wote, mahaters kama mnipendi, kuleni sembe, meza wembe na wapa life kama Saida Karoli, na wenye wivu wajinyonge. Mafans mi nawapenda wo, nawapenda wo wote. Sasa thanks to my fans nimekuwa superstar. Thanks to the radio presenters waliopiga ngoma zangu rewind selector DJ Styles and I'm the heavy hitters. In general, I want to shukuru the media for making a brother like me get even bigger. CMB, my family, now I honor, forget the haters, let's make this paper. Adam and the whole staff of Insider, thanks for holding me down, mi nawapenda wote, California yote, Clemo Wazijo kwa kunipa genge, Big Ted, True Black na Big Kev, thanks to your maze, your boys breaking bread. Off my head nawapenda wo, just a couple jamas that I know. Oh, my fans, mi nawapenda wote, autographs mtasign siku zote. Mafans, mi nawapenda wote, na ma autograph mtasign siku zote. Mafans mi nawapenda wo, nawapenda wo wote, ma haters kama mnipendi.
Yeah, ipo shida, sikia wazimu wa kisanaa, Majid fanya maji,
Mbazi.
Mashifta, mashifta,
Aha.
yeah,
Hivi ndivyo si ufanya. Aha. Hivi ndivyo si ufanya.
hivyo ndivyo si hufanya.
Hivi ndivyo si ufanya. Aha. Aha.
Twende, twende kazi.
Naileta kwa mtaa yenu kama bunduki, tena ileta kama chuki, nafuata nyuki na silaha na kufunga kazi, nafanya kazi ama nimeandika wafanyikazi. Tunakufa na umasikini, ukimwi na kuuana, alafu mtu aniambia kupanga uzazi. Ua informa, ambia paparazi, Simeon siku hizi anavaa buibui, mrembo mwenye alimpia mtoto aziwi. Man maintain total system ni ya majambazi, toka kila mtu apende it wasn't me. FM zingine hazifiki ushago, uliza KBC. Wasomi homi wanataka vasectomy, homi juu ya economy. Barua kwa karani, amevaa miwani aonekane handsome to my honey. Kijana anakula mahindi, unasikia harufu ya njugu, au kuenda matanga ya ndugu. Nafanya my time nikichungwa na Mungu, ngumu kuacha crime, unaikula kama pilipili, akili control mwili. Msichana alibadilisha mtoto kwa hospitali wake aishi kwa hali ya utajiri. Poison watu kwa hoteli wakuje kwa hospitali tuliofungua. Una ndoto kuna baiskeli, mi ndege, chapa wasenge, DJ ni lenge na rege. Je, aha, je wa
Hii system ni ya majambazi, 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 maloya, majambazi, na si vijana wa ghetto, majambazi.
askari wazazi,
Hii system ni ya majambazi, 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 maloya, majambazi, na si vijana wa ghetto, majambazi.
askari wazazi,
Kuna vita nje, ndio maana blood pressure inapanda, bodyguards wanarandaranda, bosses wanapimwa na silaha kwa varanda. Hauwezi shiba vizuri na watoto kwa nyumba, huwezi iba vizuri, police wako nyuma, we ni mali ya umma. Uongo na mkono moja kwa Bible, kwea na mitambo ya chuma kwa parliament na nyumba za kuombewa, unatolewa ushuru na pistol kwa mdomo kwa jina la Kristo. Hewa imejaa diesel, watu wanatamani kupumua kama magari na mandege, protein na vitamin kwa matembe za kulevya, dhuru afya ndio pesa zitengenezwe, technology shortcut za kifo, system 8 minus 4 minus 4 equals 0, miguu zinapanuliwa kwa giza, tuliharibiwa vichwa na pombe, katuko bado kwa mimba, generation ilipita kwa kondom zimetoboka juu ya kutotosheka, tulizaliwa kwa maincubator, vita ni juu ya tamaa, mbio juu ya saa, mini stars, badilisha magari kwa uoga wa kufatwa, andika will leo in case kesho utamadwa, patwa na bibi ya reverend, nyongwa na sacrament, pesa chafu kwa minister, father na padre, sumu kwa kinywaji, au trust hata maji, family pia ni wauaji. Tangu pesa pombe na shuku macho zinaniangalia, shuku mikono zinanisalimia, gari zinaongeza mbio zikikukaribia. Nairobi mji wa wezi na malaya, wanalia machozi ya Diamond kwa lodging, flying squad wanahoji, umetoa wapi gari na ufanyi kazi? We ni jam jam jambazi. Hii system ni ya majambazi, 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 maloya, majambazi, na si vijana wa ghetto, majambazi.
askari wazazi,
Hii system ni ya majambazi, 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 maloya, majambazi, na si vijana wa ghetto, majambazi.
askari wazazi, mabroka, mabroka, dandara, fanya kweli.
Mahoka, wase wa barabara,
Aha, je.
Yeah, ni stori ya siasa tutakushow tukiwa na Mr. Mode mi kitusua, sinajua vile ko huenda vile au fanya hapa, tuko kuwachapia pia kuwachantia kiasi, yeah. Ka kulikuwa na safety belt, basi kulikuwa na tenda ya mishipi. Ukiona blackout, kuna tenda ya majenereta. Wameipeleka too far, wameenda hadi story ya gender, hadi rights za mende. Ati wase wanaipenda oh, ka ile channel ya South Africa wameitwanga na panel beating media yenyewe ikaifunnel wakaikunywa na kaili wanyonga pia wataisiaga na washoni afya. Yeah, ni mamafia jo, propaganda imeganda proper, publicity za TV Nani atafikia bei kufichia na white ndio zao. Kura yako ni kadi, ballot box, ATM yao. Oh my goodness, hadi do za shule. Jo mzee, education ndio key, tunafaa tukafunge na mbunge amekuja cheap ati kutubaia steam tuvuruge. Hapo ndo mi hujiuliza jo, hii siasa hutusaidiangaje saa zingine?
Siasa pang'ang'a, kelele za soko, ni hadi lini mtatukoroga ubongo? Tumechoka, tumesota na bado. Siasa pang'ang'a, kelele za soko, ni hadi lini mtatukoroga ubongo? Tumechoka, tumesota na bado.
Wanauliza kwani wangatulan bado tunachota mafuta. Hamwezi understand juu hamjai kuwa kwa shanties, hamjai toka job jioni bila eni kwa pori. Familia inakungoja uweke kitu kwa meza. It all rotates around poverty, kitu political class imeignore. Ndio siwezi respect hata siku moja. Angalia kwa mtaa, mob imekuwa ndio the only way ya kuget justice. Karada juu kila bullet wana spray wanga ni stray. Words mob za mapolitician, intentions zao kutulead astray. Selfish intentions and constitution iliwa take ages kuimplement. Watu kubehave ni kaa wametupa rada. Kila kona ya inchi brutal murder. Ukicheki news story kaza waga la masaka utadhani horror movie. Saka macho juu kasi mhalifu then ni karao washa make wizi profession. Angalia gun trade Isiolo, justice ilidedi, wana run free after kutumake landless molo. Inanibidi kuishi nao na ujanja, anytime anaweza nitolea twao. Community policing ni kwa redio, ilitubidi kutreat hii jeshi kama hero wa mtaa. Pass info kuwe their next target. Mambo gani hii? Naona hunger stricken Kenyans wakilanguish in poverty. Na watch news, pain mingi kwa roho, tears kwa face, innocent kids kulemewa na race. Same people walimwaga milk kwa trench, wakauza maize to starve. Ni politics number one kwa list. Hawana initiative ya kupunguza njaa. Wakenya itabidi tuchangamke juu hama buda wamelala. Angalia kwa bunge, overeating imefanya wamelala, wameinama, utadhani wanasema sala.
Siasa pang'ang'a, kelele za soko, ni hadi lini mtatukoroga ubongo? Tumechoka, tumesota na bado. Siasa pang'ang'a, kelele za soko, ni hadi lini mtatukoroga ubongo? Tumechoka, tumesota na bado.
Yo. Oh, my co-host is here, Frank, niaje?
Niko poa, niko poa. Yes.
Ndio na nini nilikuwa na react to some to videos hapa.
Ndio kuingia. Aha.
Nini. So kuna hii nini ya uchafu wa nini hiyo, like the scandal yenye imekuwa huu mse wa huyo mans wa ni wa wapi?
Aha. Yes, yeah. Ya ule mans.
Equatorial Guinea.
Mhm, mhm, mhm.
So like the nini the kumekuwa various discourses around that issue.
Aha.
Ati how one of my favorite ni how ati men are not slut shamed as compared to girls.
Eh. As compared to women.
Then like, history ya nini, history ya body counts nini nini, kuna time tena ilikuwa imehappen ati kuna dem alikuwa amesema ati 32 32
Eh. Uh-huh. Oh, 32.
32 si wengi or some shit.
32 si wengi, eh.
So huyo like wa 400.
Uh-huh.
Ah, Sami. Thank you, Sami. Sami anasema ako tuned in. Umse wa like wa 32, mwenye alikuwa anasema 3200, eh?
Nice, nice. Mhm, mhm, mhm. Eh, eh.
Like ilikuwa it was funny. Oh, si 3200, like 32 people.
32, eh, 32 people, eh. Mm.
32 people.
So like kuna nini, kuna ina depend na like how people look at it. For instance, for me, especially when, let's say, I'm dealing with a chick, mimi wasi nini, well, I don't care, I don't bother asking.
About
Not get juu hiyo it's not my business in the first place. Na mimi also sitaki kuongelea that shit for like ati aniulize, oh, aulize yeye, ati nimuulize, alafu sasa
Alafu atakuuliza back, of course. Anataka
So inabidi nianze kudanganyana and shit juu mi sitaki like essentially mi sitaki kujua.
Kujua.
And like for most what I've heard, like for most dudes, ni ati inawapeanga some form of insecurity. Like una nini, unaambiwa, alafu unaanza, so siku yenye mtakosana, siku mtaanza kukosana, anaanza kubring up such nini, such stories.
Yeah. And then unaanza kujam. Yeah. So me, I think for the most part, it's not important.
Yeah, it's not important at all.
It has never been important. Unless, okay, hata hakuna unless, but sometimes you might want to get petty, but it ends with age.
Hakuna unless, yeah. Yeah.
I think kuna time sio important in general, but kuna time to me the most part nimeitumia. I think it's when I want to get petty.
Si unaona, like hiyo ndo the problem where
Either nataka kutoka dem ama I'm looking for a random reason kujitoa hapo. But now for maybe dem uko serious na yeye, ama in general at the back of your mind it's not important.
Yeah, it's not really important for me, like hata kuuliza, hata kuulizwa, sitakangi kuulizwa mimi.
Hata kuuliza.
Juu mtu anaanza kukasirika bure.
Ataanza
Anaanza kukasirika bure na nini. So hiyo story ya huyu mzee wa nini, mi chenye ilinibamba ni ati hakuna, like nobody was forced. Like si ati alikuwa yeye hakuwa anasema ati unajua when niliona hiyo the first time niliona hiyo the tweets, nilidhani juu alisema, "Oh, this nigga is someone in government," ama sijui, So mi nikadhani anatumia his position
In government, kuget majob kule wase wanasaka job ama vitu kaa hizo.
wamama, wasichana young girls and all that shit. Then naona ni watu wenye maybe wako kazi na yeye ama sijui ni watu wako above.
Walai. Even above him, because mabibi wa maministers and all that, of course ni wase wako above him.
Yeah. So alafu hiyo like the nini, the whole is scenario ilikuwa funny, weird, ilikuwa weird juu mimi let's say wewe uko in finance, ndio saizi ukisuspect mtu fraud, ndio kuna haja ya kwenda kwake in this age where like at all financial, ukitaka kufanya financial investigations zote unazifanyia
In this age, investigation kwa ofisi and background accounting za ofisi.
bank,
Though I think nimecheki even in Kenya where msee ako investigated and then wanaenda mtaa, wanapata a lump sum amount of money kwa cabinet, kwa safe.
Wanaenda mtaa. Of money.
So I think that was their background, but saa hawakuwa wana anticipate. Hawakuwa wana anticipate.
But hiyo kitu like juu si ati alikuwa ako na a whole server ati amestore his shit.
Ati amestore hizo stuff.
Hiyo ilikuwa ni I think walipata kwa simu yake
Lazima if they were doing background checks like phone activities hivyo hivyo, I think hapo ndipo walizipata.
ama laptop.
Sijajua vizuri, but point ni ati ilikuwa tu investigation and then they went to his home.
Kwa nini? Juu hizo shit si ati they are professionally shot, si ati ako na kamera ati lazima sasa
They are, like he's doing it professionally.
hata like ati hata kama anadu for fun, si ati ako na GBs zenye lazima aweke kwa So
But hata chenye nashangaa sana ni kwani alikuwa anawaambia ni juu wote wako on camera very
wako very happy. Wako so happy. Wako so happy to be involved. But I think with nini, with especially with people in relationships and maybe married women, kuna vitu zenye with time, kuna hii inaitwa Madonna whore complex.
Oh, yeah.
Unaona, eh? So especially like married women, kuna vitu zenye their husbands hawaambiangi ama hawawafanyishangi, eh?
Oh, ambiangi, yeah.
Also kuna hiyo one first thing, kuna the excitement of cheating. You're like so exciting kucheat, doing some sketchy shit is very exciting, yeah.
Exciting, yeah. Some sketchy shit,
Then kuna sasa hii like mmecheat na kuna evidence, like it's so exciting in the heat of the moment that mna do some illegal stuff na mko na like a record where
Na evidence, Some illegal stuff, Juu wote walikuwa willing and like.
yeah, very happy. But me, I think even during like my sketchy era, nilikuwa I could, eh? But my reasoning was that nika record something. So let's say juu mimi siwezi share some of this juu mi, yeah. So other like let's say like so nimerecord, eh? Ikirekodiwa, there's someone who will definitely third party mwenye si mimi na sio dem.
You see, at one point, a third party mwenye si wewe na si huyo mtu.
So hauwezi hautajua what the third party will do.
Will do after that.
Juu sometimes naonanga like how chicks hukua like their friends and all that, wanakuanga so, oh, ni oversharers.
Ni
Juu kama mimi like let's say ni record kitu, siwezi kutumia wewe ama Victor juu kuna some shit like kuna venye na respect hiyo nini that kuna vitu zenye haziwezi happen, but wa mamas wanaweza taka kuonyesha their friends, then yeah, sindio?
huwezi, Aha. But
Then unajua how these relationships go, juu wamama wanakuwa friends one month, then the next month wako
Then the next month wako.
so unapata your shit ilikuwa yuko shared in a group chat, huu ishakuwa shared kwa mitandao, bro.
Ah. But hiyo ya kurecord, I think third party. Juu hata mi kuna mahali ishaipatikana na third party na sikuwa na expect, sikuwa na expect. Juu walai ukirecord wewe jua tu third party.
Ita man, na ujui ni nani.
Lazima no. Na ujui ni nani. But at least hao wake walikuwa willing.
Willing, yani very willing, yeah.
Sikuona alafu the fact that unajua hata msee, tuseme msee ana record maliciously, ana hide hide, ana hide hide sana.
Utatel ana hiding. Juu in shit nilikuwa naona like ameweka kamera alafu amekuja huku.
Huyo jamaa alafu
So
hadi anaimove move, anaona hii angle haibambi, acha tuweke hii. Na huyo mdem hata arant azui, so it means ilikuwa very consensual.
Had like the thing, yeah, ilikuwa very consensual. The thing with, I think how you make your girl feel, mnaweza do some very stuff, some crazy stuff.
Yeah, some crazy stuff, yeah, but hiyo na jo, mpaka wife wa chief ni attorney general ama ni chief justice?
Umse ka ni mimi ningekuwa nishaanza kupanga mikakati za kuingia nyasi jo.
Walai. Ah, huko kwanza, huko unajua ni kwenye president anaishingi 30 years. Ah, anaweza kudo dirty vibaya sana.
Lazima brother za nani.
No brother, anaweza kudo dirty. Ah.
So like if you want to record shit, jua like at some point your nini will be na saa hujui.
Jua tu at some point a third party will come across it.
So for me, what my reasoning was for not recording or suggesting na my two girls ati ni record, mimi sina I don't have a government job.
Yeah.
Sina mahali ati mi ni wakili wa mtu, mi si wakili wa mtu.
A high profile.
Don't have where ati my morals zina Zina nigetia bread. So mimi, like me, haiwezi kuwa issue, but for you, for that woman, inakuwa very problematic.
Haiwezi kuwa issue. Very, very problematic.
Nini. Yeah, so hiyo ndo mi hu avoid kunini ku do such things, man.
But we champ jo. Wow.
But the thing is that like ukibo your girl, ukishambo jo umemlose.
Umemlose, hiyo nao ni ukweli. Demu yako akishaanza kuboeka na wewe ni hivyo. Hadi actually hakuna comeback.
You like those nini ni excitement tu walikuwa wanatafuta, like na unajua the funny thing is kama alikuwa niliona kwa some picture maybe amekata three women in the same office. Unaweza pata ilikuwa very nini, all the women walikuwa wanajua, wote watatu walikuwa wanajua huyu msee.
I think hata mi ndo naona, 'cause ndio wakuja wakiwa willing hata kurecord ni pre-information, ni ati like
Alafu hypothetically anakuwa investigated for fraud, but amekuwa very straightforward at work. Ina mean like that's, kuna that party ali snitch about his shenanigans.
Alisnitch. Yeah. Juu hata mi venye nilicheki from my own analysis, I don't think alikuwa anafanya any fraud per financial basis.
Ndio maybe Ala.
So maybe tu ni msee alicheki either wamama wengi sana huingia huko. Akasema hii jamaa na ange base, especially akiona the caliber of wamama wanaingia huko, angesema anawakatanga. So alisema tu huyu msee kuna vitu anacook na wamama.
Na wamama,
So walienda kuinvestigate wakapata hata si financial, 'cause alikuwa some financial head or something, ndio? Ama some financial authority.
Ndo nilikuwa nadhani. Ndo nilikuwa nadhani sasa maybe anatumia his position tu nini. So kuna tweet fulani boy wangu alikuwa amefanya hapa, anaitwa Elvo.
Ni noma. Aha.
Alikuwa anasema ati when she tells you niggas are filled in her DMs and even at work she can't get peace, how are you supposed to respond?
Mi kitu kaa hiyo mi actually najifanya sijasikia.
Same, mi hata mimi like my thing inakuanga ni nonchalance. Ni sawa, like ni the same, ni rants tu.
Mi hata sijasikia umesema nini.
Yeah. So kuna some comments, kuna mzee anasema kanajaribu kujipandisha bei kama Bitcoin. Like especially hiyo nini, like for me hizi shit tests huwa naona it's just a shit test where she's just trying to kukunini, Kukugauge.
Ni kaa shit test, hiyo ni direct shit test, Kuona, kukugauge. Mi hujifanya sijasikia, hata siwezi rudia hiyo hata hata siwezi kumbuka tena.
Same, same, same.
In my mind imeenda kabisa. Juu unaweza anza kujitetea hapo, useme
Ama uanze kujam ama alafu the funny thing ni ati
umwambie usifanye hivi, ajue sasa hii saa ndio nitafanya hii.
yeah, tumenini, tumeweka kamera huko, so iko sawa.
Iko sawa. Umepata ya pale?
Tuna ukarabati tu.
Ukarabati. Juu mademu nao wanakuanga hivyo, kitu yenye umemwambia asifanye ndio sasa unaweza kuwa hapo ukimwambia block wote, wa block wote, anashindwa, anajua sasa kuanzia leo.
So nikaa watoi venye Hii ndo atakushikia.
So vitu kaa hizo zi utaka usijibu, we hata jifanya hujasikia.
Alafu kuna ile ati unamwambia a block, anakwambia, "Oh, I don't want to be mean." So like it's a very funny complex where nini, I think wamama hupenda kupimana sana.
Kupimana, lazima.
Alafu ukisha nini, ukiblink, ukiwa wewe ati wewe ndo ume react, utaona dust, man.
Wewe ndio Sawa. Ah, hiyo lazima. Hiyo lazima.
So mi prefer that nini, that mi ndo nikuwe the problem in that nini, like ni akuwe busy with
In that relationship. Like yes, why could cause problems.
Like tu vitu tudogo kama hizo zisikue any factor manze. Juu ukiblink inakuanga ngori, bro.
Ni noma, ni noma. Juu kwanza sasa ataleta ingine moto, like atajua
Ataanza sasa akishakwambia nini,
hiyo level, alafu sasa anatry kupandisha kanini kidogo.
Akishakwambia nini, akishakwambia ame DMiwa, the next step inakuwa kwanza kukutumia hizo screenshots. Ati sasa ucheki.
Hadi anakuuliza nijibu aje. Anaweza kuuliza hadi nijibu aje. Kuna jamaa hawezi ulizwa hii nijibu aje.
Eh, man. Hiyo ni ufala, like okay, hiyo ni ufala. Hata mimi nilikuwa na some kamama like that, but to her nini alikuwa very young. She was yeah, like, so singemfault ati ni kupima. So nikamshow mimi kuna vitu zenye as who I am and mi najijua, kuna vitu zenye mi hufai kuwa ukinitumia in the first place.
Ukinitumia,
Na kama this is how mna move huko kwa streets, huko it's different gravy.
Mna move.
Usipokuwa mkoloni sometimes
Usipokuwa mkoloni ni noma.
inaweza kuwa ngori. Wacha tusikie kwa fulani kidogo, then tujue ni aje.
Tunadedicate hii mahero wote wa Kenya, kila mtu amestruggle na ako paid for. Hii ni time ya paid for revolutionary comrade.
Najua mnachotaka, najua mnakoenda, najua wataka haki yako. Angalia saa, angalia saa, najua mnachotaka, najua mnakoenda, najua wataka haki yako. Angalia saa, angalia saa, wewe ni shujaa. Machozi yako yananivunja moyo, mbona sasa dunia imekutupa? Angalia saa, angalia saa, wewe ni shujaa.
Saa cheki shujaa mzee. Damu, jasho, machozi, Kamau akashinda wo mashabiki wakaenda na trophy. Matigari hana hata kaploti. Serikali nataka mfukuze Nairobi, Mangati wanataka wamangishe Jirongi, hawana kopi. They don't know who we be, haikosi. White Islands no more, sisiri hawatoshi. Hivi vita imepita rangi ya ngozi na kabila, najua ni mbili tu, maskini na mdosi. So synchronizing in time in 205, decolonizing mind, siseme mlihypnotize wana rhymes, vision za shegi wa kifiro bogi mato, mtu anatusi matiti ya madha linyonya, alafu anapigiwa makofi za kilo washoot mudhono nyanjiro, the same route rape mama yetu Njeri. Hizi ni betrayal mahero ka Kenya ni matrix, nani ndio Neo kake madhi kwa the one then society ko drunk na opium ilosemekana na Karl Marx na vilabu ni church na pay tax kwa harass daily na mambanga. Mothers can't even protect their babies, wanaume waezi protect malady wow, haki iwe ngao, vita vya bunduki si za mkuki, bullets zivuke nayo tangu era za Nyayo, yeah. Wanakumanga msee, yeah.
Usikate tamaa, wewe ni shujaa. Wewe ni shujaa. Wewe ni shujaa.
Tukiwapasulia pazia tu expose zile ghasia nyi hufanya, mtatukuta kwetu, mtatuvamia. Hiyo ilikuwa last year. Nilidhani mtahadisia sense kwa wimbo zenu tukisinzia, bado mnasinzia dhisia. Unaweza teta ukishukiwa kimakosa, unaweza tema ukishibishwa uonge mbaya, unaweza hepa ukinusiwa, unaweza tema
Chunga usipatwe na bibi ya msee, position mbaya, unaunganisha waya ya stima na maji. MC anatumia solar energy, hakuna msee ako na allergy ya pesa. Wanasiasa wananitaka mi kwa maambulance au kwa Mercedes Benz, ma 230 system za multiparty zituvute katikati kakamba ya tago 4. Ipi ndio refu, ni mkono ya law ama ya wezi? Masikio zinapokea frequency ya senti ka zinagongana, socks zinachomolewa ka umevaa ndula, nguo ka haijakauka, radio ka inaimba sembe ka haijaiva, ka uko kwa bafu, kafyu ya mwanamme by saa 3 asikose kwa bar, polygamy, bibi wa kwanza pombe, tamaa za tumbo na kimwili, 80% ya akili ya mwanaume ni kwa pesa na kwa opposite sex. Ndio maana hapa ezi ishawezi na malaya wale kesho wataitwa mama, ndio masex waka mapickpocket ukiwaka, ndio pesa zinapotelea in the thin air. Kashimoli kwa high court, pesa ndio power, pesa ndio inagawa family, bona na bibi ndio inagawa society nzima, maskini na matajiri. Pesa, pombe, siasa na wanawake zitafanya wanaume wauane. Pesa, pombe, siasa na wanawake zitafanya wanaume wazunguke. Pesa, pombe, siasa na wanawake zitafanya wanaume wauane. Pesa, pombe, siasa na wanawake zitafanya wanaume wazunguke.
Watu wengine wanahubiri maji lakini wanakunywa vinywaji tofauti. Ghost names kwa listi yako ya mshahara, nikiando biashara na angusha kivairo, amsha kiviagra, nisari dasara kwa dukimeni kwa dusi sigara, ndio urembo natural. Msichana anaharibiwa akiwa mdogo ra nina feeling kani nitaendelea kuishi nitakuwa mdosi na maseni ya kihara, uso inaonyesha mafikira, harufu ya chwara kwa secret admirer, Kenya ya miraa furaha kwa four weddings and a funeral, kika yote na kwa constructive na time yangu juu hakuna job, mambo yote yako ya privacy yanaingiliwa na press Kimilton Obote, unafukuzwa kwenu, hakuna uzuri kwote. Rudi twende after Kamukunji, tumevalia masuti mamwanda ni ya briefcase. Nikitaka kujua ka economy imeharibika na angalia price ya nyama kota kwa butchery, bado sina upendo kwa polisi, bado brother awezi umanjaro.
Pesa, pombe, siasa na wanawake zitafanya wanaume wauane. Pesa, pombe, siasa na wanawake zitafanya wanaume wazunguke. Pesa, pombe, siasa na wanawake zitafanya wanaume wauane. Pesa, pombe, siasa na wanawake zitafanya wanaume wazunguke. Kifo ndo haijui utoto na uzee, sel ndo watalala minista na chokosh, gun ndo haijui ka umejaa au umekonda. Kifo ni moja, shida ni kuingoja. Nani ndio nani? Maabusu wamevaa nyeupe vienjo, mapasta wamevaa nyeusi videvo, maconmen wameekelea sura za Wasamaria wema. Pasta kwa hema anaponya vipofu na viwete wanaona na wanatembea. Actually aliwahaya kaa kando na siasa, kupindua akili ya mjinga nika kupindua oh upside down. Nini talk of the town? Kasi pesa, pombe na wanawake nami kota ya watu wa mtaa ni wezi, kota ya wafanyikazi wa bank ni wezi, walichora kila kitu kwa map. Tunaongozwa na pesa na saa, ndo tunaiva kwa makaa inaotwa na wanasiasa. Nina maswali ayananga answers. Tulichagua mea ama nightmare? Your worship city imeturn yellow juu ya makojo, sewage zimetoboka, barabara mbaya mbaya, takataka za hotel kubwa kubwa zinatupa kwa slums, na guns za makarao zinatoa chuma badala ya raba za riots. Pesa, pombe, siasa na wanawake zitafanya wanaume wauane. Pesa, pombe, siasa na wanawake zitafanya wanaume wazunguke. Pesa, pombe, siasa na wanawake zitafanya wanaume wauane. Pesa, pombe, siasa na wanawake zitafanya wanaume wazunguke.
Mashimoli wao nao vadzis na ball Hitman pasta na we mnapenda pesa sa naishi leo nikaa hakuna kesho. Kwa marafiki kuna wasaliti, history ni kaya dem akilose virginity, kuru akitafuta Mr. Right, kuongezewa violence kwa robbery, madet za kisiri masiri zinakuwekwa kwa hatari, alafu inakulipata attack ama accident ya gari, deputy anafurahia kuinherit, unasifu ulikuwa mpo ukisha dedi, kila ndururu tuna spendi, kaa unipendi sikupendi, masiku za wiki kwetu ni wikendi, tuna commit sins zina annoy the devil, kila level ya kesi kipimo tukokota kwa hizi controversy na kuchukua to your wildest fantasy, siwezi ishi bila radio bla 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 au wow, mwanamke akiwa mang'aa mrudishe kwao, na represent wa Afrika wapenda nao hawagusani gusani kwa barabara, lakini wanafanya maajabu wakiwa peke yao. Sa tutala
That's Ukoo Flani Mau Mau. Yeah, so vitu zenye huu msee anaongelea especially kwa nini kwa hizi ngoma ni shit zenye zina happen tu hadi saa hizi. Hizi ngoma ni za sijui 2003 tu.
2000.
Ka kuna hii yenye anasema venye kuna uboy aliwhistleblow
Golden
Goldenberg. Unajua msee alidai tu sijui Mombasa kama amesota mbaya sana.
Walai.
Munyakei.
Gawa inaweza kufanyia vitu.
Alikuwa accountant huko sijui wapi.
Hadi kuna pia ule mwingine wa NHIF. I think ni last year man.
Oh, mwenye alishutiwa.
Imagine CBD man. Mtu tu anaanguka tu unashindwa ameshutiwa na nani.
Bro. Kwa gava ni nini?
Wewe kuwa kwa gava tricks.
Alafu na get like watu wenye huenda ndani ni si
Mse wa kawaida. Wewe maybe unauza madre, unafanya vitu kaa hizo, wewe ndio unaenda ndani, but guys, tunaishingi in a very weird country.
Bonation, angalia saa. So kuna hii nini, jana kulikuwa na hii election ya US. Watu wali nini watu walikuwa na nini, watu walikuwa wanatukanana jana on Twitter over hiyo nini, over that win. Especially like women walikuwa wanaona ati this is an attack on women, unaget?
Ona,
Then kuna stats zilionekana. So every time someone loses, eh? Every time someone loses elections huko majuu, wanasemanga, "Oh, it's black men who are doing XYZ." Na ukiangalia, like the black men are like 4% of the whole population. Alafu black men ndo walivote like 77%, like walikuwa 77 Like walivotia that woman, the lady, na pia ndo walivotianga Hillary.
Turnout. Oh, the Time.
Like 77%. The other races, Hispanics, whites hawako walivotia sijui huyu, overwhelmingly walivotia Trump. Yeah. So it's a very funny like
But why would anyone consider it an attack when first of all wewe unaishi Kenya, tuanze hapo. Because wengi wenye nilikuwa naona wakijam ati Trump atafukuza watu. Si Trump anafanya what's right for their country.
For his country. But kuna mtu alisema ati nini, ukicompare those nini numbers, unapata hata Trump hako niningi more people than hawakudeport more people. US, regardless of the president, wana deport watu.
Watadeport watu.
So pia mimi, like me, my nini was that hakuna hii elections or whoever wins, I'm still fucked from kwenye naishi, I'm still fucked.
I think, well, to their politics, me kwanza, me I was for Trump anyway. But to their politics, lazima wa safeguard their country. Na stori za deportation hazijaanza saa hii. Si hata wenye hatukuwa tuna understand geopolitics tukiwa wadogo, tulikuwa tunajuanga watu wanadeportianga. So si ati ni kitu ya saa hii, number one. Then number two, now voters deciding to choose Harris, whether she's a woman or not, ni choice yao, unaona? Kwa sababu huku tunavotianga watu wengine jo.
Yeah.
So mi nilikuwa naona watu wakitusiana, sikuwa nataka kucontribute, but nilikuwa naona watu wakitusiana na nashangaa, ai, like bro, si you concentrate kwanza uget voters card yako ya huku kwanza.
Na ama udeal na your own shenanigans huko.
Ama udeal na your own
So for me essentially hata ndo like baby mama alikuwa aniuliza kama mimi nimeitaka kumove.
Kumove, aha.
Nikamshow mimi sijai desire moving. First, If I'm to move, sijai desire to move. Like if I'm to move, I want to live, nikamshow nataka kuacha roots here. Like in terms niko na stable business here, niko na maybe property and all that shit. Like sijai desire, like mi sijai amka one day nikisema ati na manifest sijui kwa heri Kenya and all that shit.
Ukadesire tu.
Unaona?
Hadi mi sijai, hadi ya masomo.
Yeah, like hata kama ni kuenda maybe naenda maybe a few juu the thing is that with good governance and like maybe if you're earning very well, hakuna nini juu huwezi ni show hustler Ruto mwenyewe, like hustler sidhani anaweza taka kwenda kuanza ati kuishi elsewhere juu hustler na live life like
Yeah. Like kuishi na asha enjoy huku.
Like nini, but I'd want for my kids to travel, to go to better schools.
To travel, Better.
So me, like that's what I'm working towards, like wa get exposed to maybe better things zenye mi siku get exposed to, cultures, maybe school, better schools, better, they'll be better for it.
Na even cultures and
Like juu hao ndo the next generation of nini.
Then us.
Mimi sina any desire to like ati go anywhere or to
Mi hata tangu nikiwa mdogo sijai ati.
Same bro, like ingework maybe when I was in my early 20s, ingekuwa very nini, ingekuwa very, but saizi sidhani ni something that's workable.
In your early 20s. Nakubali tu situation.
Nakubali. So one of the things zenye like I nili nini earlier when June, July, nilijua things will get fucked.
Yeah.
Like one of the first times zenye nilikuwa na maybe a little wasiwasi kidogo about how does a future look for me, how does a future look for people who wanna depend on me, unaona?
Yeah.
Then nikaona badala ya kudespair, wacha mi ni lock in, nikajua like if I nikiget some of, yes, najua hawezi out hustle at a failing economy, eh?
We lock in, Failing economy, yeah.
But tena mi sikuwa nataka kufall into despair niseme ati, "Oh, this economy is bad, ni give up." So I'm doing what I can with what I have for the like nikuwe afloat as long as possible.
The situation you are in, we sort,
As long as possible nikuwe afloat. And like so far imekuwa ikinini like hiyo, like the niliacha kufeel like things are going to hell. So now na work on things that I can nini, naweza control and all that shit.
I mean, I think around the same time pia I felt like, but then ukiangalia stories za wase either wenye wako huko, it's in a very rare circumstance we tu chenye utakuwa na bragging right ni ati umeenda US, But now the situation yenye utakuwa nayo huko, it's even tougher than ukiwa huku.
Tumeenda majuu, eh. It's very than what you left here.
Yeah, so at one point ilikuwa ime creep in and then
Kona tu lock in.
ikaona tu ja tu nikaekae huku. Alafu uzuri, opportunities are improving in as much as the economy might it will definitely tank, but opportunities are improving.
Might tank.
Na pia we ujiangalie uone hii lifestyle siwezani, hii ingine siwezani, acha tu the small I make ama the much I make, acha niishi nayo hivi. Juu ai, huko unasikia stories za wase wenye wameenda huko and hey bro, it's tough, tough.
Yeah. Especially nini, especially Eastern Europe and Europe, like Europe in general, especially Eastern Europe, it's fucking hectic, man.
Hectic.
Juu most of them pia wanataka kutoka those places waende European Union waende.
Those places.
But yeah, kama msee uko na hiyo that desire to move, you can
It's not discouraged, to be honest. Pia kuna unaweza kuwa familia yenyu ilianza kwenda kitambo, so uko na starting point. Unajua kama familia yenyu pia hadi hakuna msee ataenda huko akushikilie miezi 2 3 before you get job.
Juu nini, kuna nini inaitwaje, kuna like ukiangalia rent,
Rent huko ni expensive.
na unapata hiyo nyumba ni half of this studio.
Like unaona kwenye kadirisha kameanzia ni ka bed sita hivi, ka bed sita hata huwezi zungukia in.
Hivi. Walai. Hata huwezi zungukia.
Sijui $10,000, 100 Gs to 50 Gs, bro.
Hadi inafikanga 250 G.
So like one of the things zenye pia I was looking at ni hiyo roommate culture. Naonanga watu wakisema how roommates sijui nini nini roommates.
Roommates, eh.
Nika realize it's not like it's cheaper having a roommate. Hata si cheaper, like it's cost effective ukiwa na roommate where like mna split the bills.
Oh, mna
So hiyo kitu I think ikianza kucreep in Kenya nitajua mambo imekuwa
Imekuwa to be honest, juu bedsitter za huku ni kubwa na hata often times huwezi accommodate roommate, but ifike point ati saa mna split cause ama whatever tu room capacity you have.
ngumu kimpango. Ndio
Yeah, mkianza kusplit ati unajua.
niliona dem fulani akisema ati watu wataanza kuoana juu
Walai.
ya convenience of a nini, of a mapenzi. So kuna pia tweet fulani niliona dem fulani akisema udem she's a very dope, I think she's an architect, she's very dope, she's also a very good photographer. Anaitwa udem anaitwaje, sikumbuki, Kandi, I think anaitwa Kandi.
Kanda something.
Kandi.
I think nimemwona my whole Twitter life. Ako
She's very dope. So niliona Kandi akisema how aliamka asubuhi feeling like she wants to be loved and all that shit, to get companionship. Alafu nikaona like women on her nini, women on her timeline wana resonate na hiyo shit mbaya sana.
Na hiyo si mbaya.
Like women, like they want to companionship, to be loved, to have someone at home and all that shit.
Sijui wake up next to it.
So nini, like hiyo kitu ni funny, like yes, like especially hakuna kitu mbaya kama when you are looking for companionship. Like afadhali like when you're actively looking for it, it's a very painful position to be in.
Sana. Kwanza hiyo ndio time haipatangi.
Hiyo time ndo upatangi.
Nikaa tu kila kitu, I think kila kitu ukitafuta, ukicheza.
Ukichase, like it's a very sketchy position to be in where alafu naona hii companionship, especially for women, with the type of niggas when you are in the streets, like we unatafuta a very solid person who talks to you every day, mnaongea, mnakaa chini, mna like mtu mnaweza solve vitu na yeye.
Very, very. Wako, Vitu.
But what's in the streets saizi ni very sketchy niggas.
I mean, sketchy niggas, very, very, very.
Nimekuwa naambia mamas fulani like all the best juu like ni watu wanataka kukatana tu, like ni msee anataka kukatana mtu wa
I don't think there is anyone. You first of all, I think especially hizo vitu za companionship na nini zi come na do hiyo, like inahitaji tu ukue na kakitu, unaona? Na so juu most of us hatuna, wewe unadai tu kukatana.
Hatuna kakitu.
Wewe unadai tu kukatana. Mtu asikuwekee responsibilities, unakatana.
But juu hiyo like like the depth that like from the depth of that tweet, anatafuta someone very grounded, mtu mwenye hana nini mob, hana.
Juu yake niliona those commenting sana on those stuff.
Nami niliacha.
Mi napenda tu kuread za watu. But hata mi the moment tu I read it, I felt like she meant it. Kuna tu madem tu angetweet kitu kaa hiyo, uko tu like, we ni streets tu unataka kutoka ama streets wamekuonyesha dust.
That's
But huyo ni dem solid sana.
yeah, she's a very solid. So but the problem with solid chicks, the solid chicks ama madem wenye who are very sincere, who hawapull sincere men.
Walai.
Hawapullingi sincere men. Juu kaa saizi hiyo like a chick like that, yes, hawapull like yeah, amechoka na games and all that, but kwa streets, like the MO, like kabla upate ati a dude mwenye ako ready to settle and ako very Ati yeye ameamua, anasema, "I want XYZ."
Because, ako ready.
Alafu the problem pia ni ati when a dude says ako ready kusettle, anatafuta a wife who is this and this, anaonekananga like he's a loser or something.
He's a loser,
Ati shida yako ni gani? Uko na shida gani yenye We ndo unatafuta bibi.
We ndo una look We ndo unatafuta bibi.
Ati unataka kusettle